Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ahlan, ahlan, ahlan. Atamana laka yaumi saidan. Ahlan. Leo hii tunakwenda kutazama maneno machache kama matatu hivi ambayo yanaelezea kama vile samahani, lakini kulingana na muktadha tofauti tofauti. Kwa mfano, unataka kumuuliza mtu kwamba labda sehemu fulani ni wapi kwa lugha ya Kiarabu. Hapo utamwambia min fadhlika, min fadhlik, min fadhlik, min fadhlik. Kama ni mwanaume ni min fadhlika, kama ni mwanamke min fadhlik. Kwa hiyo kama ni mwanaume min fadhlik, unamwambia min fadhlik, hiyo ni samahani katika maana kwamba yani excuse me, ya samahani katika kwamba yani a pay attention, aweze kukusikiliza na kusaidia. Kwa min fadhlika mwanaume, min fadhliki mwanamke. Hiyo ni moja. Alafu na nyingine unataka kutoka labda kwenye gari au nje, yani unataka kutoka ndani ya gari uende nje, alafu unaona kuna msongamano, watu wamezuia kama njia, au unataka kuomba nafasi, huwezi kusema min fadhlik, unasema lau samati, lau samati. Kama hiyo ndio samahani sasa, lau samati, lau samati kwa Kiarabu, lau samati, lau samati, unakameza lau samati, unaweka sukuni, lau samati, lau samati, lau samati. Yani ni sawa na kusema naomba samahani nipite. Au mko sokoni, unaona kuna msongamano, unataka kupita na watu lazima utaruka, utawagonga gonga kidogo, unamwambia lau samati, lau samati, lau samati, lau samati. Au umekaa na mtu kwenye gari katika nchi hizo za Kiarabu au wanaongea Kiarabu, ungependa uruke upite sehemu ya pili au mvuke sehemu ya pili au akupishe utoke pale mlipokaa, unawatumia hiyo lau samati, lau samati. Akisikia tu lau samati unaondoka. Jambo jingine tena ni sasa pale ambapo una labda unataka unatoka nje alafu labda umemkanyaga mtu au umemgonga mtu kwa bahati mbaya. Sasa unasemaje? Unamwambia asifun, asifun, unamwambia asifun, asifun. Hiyo ndio kama kusema yani nisamehe au nimekosea kidogo, ya asifun, asifun, nisamehe, unisamehe bure, au samahani ya namna hiyo katika mazingira hiyo hayo. Kwa hiyo tumeona kuna min fadhlik au min fadhlika, kama min fadhlika kama ni mwanaume, min fadhliki kama ni mwanamke, min fadhlikum kama ni wengi. Halafu hiyo ni pale ambapo labda umekosea njia, una huko nchi za Waarabu hapo au sehemu wanapoongea lugha ya Kiarabu, unataka kujua uelekeo una wapi, au mtu fulani akufungulie mlango, unaweza kusema min fadhlika, min fadhliki, hudhuni, hudhuni alkitaba, nichukulie hicho kitabu ya min fadhlika, min fadhlika, hudhuni, alkiteba au hudhuni kiteban, nichukulie kitabu. Aha. Sasa tukaona pia asifun, asifun ni pale ambapo labda umemkanyaga mtu au umemgonga kwa mmetembea labda ukamkanyaga au ukamgonga sehemu fulani au mkapigana vikumbo, unasema asifun, tena tena kwa kujishika moyo wako, asifun, kuonesha msisitizo basi, na inakuwa mbaya zaidi usipoomba msamaha. Alafu lau samat, lau samat pia tumeiona ni namna hiyo, ni kama pale unataka kupay attention mtu akupishe labda au ajisogeze kidogo, unatumia lau samat, lau samat. Basi chukua vyuma hivyo vitatu. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Yala, ahlan wa sahlan, subscribe.